Vijana nyie mliovalishwa fulana nyekundu zimeandikwa jeshi la akiba kwenye migongo yenu, mmeambiwa hilo jeshi ni jeshi gani kwa mujibu wa sheria za nchi hii? Na mwambieni nyie wote niliowasema, wanajeshi halali wa nchi hii, JW, jeshi la polisi, jeshi la magereza, usalama wa taifa, jeshi la mgambo, muulizeni amiri jeshi mkuu wenu, hiki kitu kinachoitwa jeshi la akiba ni kitu gani? Nimesema naomba tuelewane tafadhali, ili sio jambo la kucheka. Majeshi huwa yanabeba silaha, majeshi huwa yanapigana vita, ndio maana yanaanzishwa kwa mujibu wa sheria. Hili jeshi la akiba lisilokuwepo kwa mujibu wa sheria linaandaliwa kupigana vita na nani? Rais Magufuli, tueleze Watanzania, hiki kinachoitwa jeshi la akiba umekitoa wapi? Na wewe wala sio mwanajeshi. Tafadhalini sana ndugu zangu, hili jambo sio la kuchekea. Vita huwa zinaletwa na mambo ya kishenzi shenzi kama haya. Tumwambie Rais Magufuli asitutengenezee sisi Interahamwe, asitutengenezee sisi vitu ambavyo havipo kwa mujibu wa sheria zetu na havijawahi kuwepo kwa mujibu wa utamaduni wa nchi hii. Tuondolee hii kitu mnaita jeshi la akiba. Hakuna jeshi la akiba nchi hii. Na nyie mapolisi msinyamaze, na wanajeshi msinyamaze, na usalama wa taifa msinyamaze wakati tunatengenezewa mazingira ya kiinterahamwe. Sasa Magufuli anakuja kesho, aanze na hili, aanze na yeye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, yale yanayotamkwa kwenye katiba. Akija hapa Shinyanga kesho, aanze na kutueleza hili jeshi la akiba ni mnyama gani, limeanzishwa kwa sheria gani, iliyotungwa na bunge la wapi, linapatiwa mafundisho yake wapi, wapi wanafundishwa kubeba silaha, wapi wanafundishwa kupigana vita. Atueleze amiri jeshi wetu mkuu. Sawa sawa? Sawa sawa Shinyanga. Tusije tukaachia mambo ya kishenzi yakaingia katika nchi yetu, halafu baadaye tukaanza kulaumiana, hivi tulikuwa wapi wakati ujinga huu unaletwa na huyu bwana? Mnanielewa? Haya, sasa nirudi kwenye hoja niliyoijia. Ndugu zangu wa Shinyanga, ndugu zangu wa Shinyanga, ilani yetu ya uchaguzi inasema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Sawa sawa. Ilani yetu ya uchaguzi inasema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Tunaelewana? Sasa nataka tuzungumze habari ya ilani yetu. Nyie watu wa Shinyanga, mkoa wenu ndio mkoa unaolima pamba kwa wingi kuliko mkoa mwingine wowote wa Tanzania. Nasema uongo?
Ni mkoa unaoongoza kwa uzalishaji pamba nchi nzima, sawa sawa. Sasa niambieni wakulima wa pamba wa Shinyanga, nani leo hii ambaye hajakopwa pamba yake na wale wanunuzi wa CCM? Nani ambaye hajakopwa pamba yake? Nauliza watu wa Shinyanga. Mnalima wenyewe, mnahangaika mbegu wenyewe, pembejeo wenyewe, mkishavuna zinaenda kukopa, hamlipi hela zenu. Ni uongo na tutasema kweli? Sasa tunapozungumza haki, maana yake ni hiyo. Mkulima wa pamba wa Shinyanga au mkulima wa kahawa Kilimanjaro au mkulima wa mahindi wa Rukwa watendewe haki, wasikopwe mazao yao, wasikopwe mazao yao kwa sababu yoyote ile. Ukilima pamba yako ukavuna, unaenda kuuza, ni mkono kwa mkono. Toa pesa upewe pamba. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa tunapozungumzia haki kwa mkulima wa pamba wa Shinyanga, tuna maana pamba yako isikopwe, pamba yako ipate bei halali, bei nzuri ya kukuwezesha wewe kulipa gharama za kuzalisha hiyo pamba na kulipa gharama za mahitaji yako ya nyumbani na familia yako. Sawa sawa. Huo ndio msimamo wa serikali ya Chadema. Serikali ya Chadema itapiga marufuku mtu yeyote, kikundi chochote, kampuni yoyote ambayo itakopa pamba au korosho au kahawa au zao lingine lolote la wakulima wetu. Tunataka wakulima wetu popote pale walipo watendewe haki. Ndugu zangu wa Shinyanga, mkoa wenu wa Shinyanga, mkoa wenu wa Shinyanga ni mkoa wenye ng'ombe na mifugo mingine kuliko mkoa mwingine wowote wa nchi hii. Nasema uongo? Nasema uongo Shinyanga? Shinyanga ndio inaongoza kwa idadi ya ng'ombe katika Tanzania. Lakini miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, wafugaji wa ng'ombe wa Shinyanga wananyanyaswa, wanakandamizwa, wananyang'anywa mifugo yao, wanatozwa tozo za ajabu ajabu za bure. Imekuwa adha kuwa mfugaji. Mimi nafahamu kwa sababu nimesoma, lakini nyie mnafahamu kwa sababu mmeishi haya maisha. Shida za wafugaji wa Shinyanga, wa Bariadi, wa Meatu, wa Maswa ni shida za Serengeti National Park, ni shida za Maswa Game Reserve. Nasema uongo? Ukipitisha ng'ombe wako wakati wa kiangazi, unaenda kunywesha maji ndani ya Maswa Game Reserve au ndani ya Serengeti, wanakuja mapolisi au wale watu wanaitwa game, wanakamata mifugo yako, wanakukamata na wewe, sababu tu umeenda kunywesha mifugo au umeenda kuchunga malisho ambayo Mungu aliwapeni miaka mingi iliyopita kabla haya maeneo hayajatengwa kuwa hifadhi za taifa. Nasema uongo? Kwa hiyo watu wote wanaokaa ukanda huo wa Maswa, wa Meatu, wa Bariadi, ukandamizaji mtupu. Tunapozungumza haki, tuna maana hii sisi Chadema. Serikali ya Chadema haifugaji wa Shinyanga au mfugaji wa eneo lingine lolote akamatiwe mifugo yake, mifugo yake ifilisiwe au afungwe au afanyiwe ukatili ambao imekuwa ni jadi ya serikali za CCM miaka yote hii. Tutahakikisha tunatengeneza utaratibu, na hii inawezekana, imewezekana kwenye nchi zingine, utaratibu ambao utawezesha kwenda kuchunga kwenye hifadhi wakati wa shida ya majani au shida ya maji. Inawezekana, kama iliwezekana kabla hifadhi hazijaanzishwa, inawezekana hata sasa.
Na hiyo itaondoa adha kubwa ya wafugaji wa upande huu. Leo hii ukienda mpaka kwetu Singida, wafugaji waliotoka Meatu, waliotoka Maswa wamejaa kwa sababu wamefukuzwa maeneo yote haya kwa sababu ya kukamatiwa mifugo yao. Serikali ya Chadema itakuwa serikali ya haki. Haki kwa wakulima, haki kwa wafugaji, haki kwa wavuvi, haki kwa Watanzania wote. Mnanipata Shinyanga? Tuendelee. Ndugu zangu wa Shinyanga, ndugu zangu wa Shinyanga, mimi hapa moja, nimekuwa maarufu kimataifa kwa sababu ya dhulma iliyofanyika Shinyanga. Nimekuwa maarufu kimataifa kwa sababu ya dhulma waliofanyiwa watu wa Shinyanga. Shinyanga ndio mkoa katika Tanzania hii, ndio mkoa wenye utajiri wa madini kuliko mkoa mwingine wowote katika nchi hii. Mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu uko Shinyanga, unakosea? Buzwagi iko Shinyanga, unakosea? Mwadui iko Shinyanga, unakosea? Mkoa wa Shinyanga ni mkoa wa madini katika Tanzania. 96, mwaka 96 Bulyanhulu waliuawa watu zaidi ya 50, wamefukiwa kwenye mashimo ya dhahabu na serikali ya CCM. Magufuli alikuwa tayari ni mbunge. Tuzungumzane ukweli. Maelfu na maelfu ya wachimbaji wadogo wadogo wa mkoa wa Shinyanga na maeneo mengine walifukuzwa kwa nguvu za kijeshi. Operesheni iliongozwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga wakati huo Jenerali Tumainieli Kiwelu. Watu wameuawa ndani ya mashimo ili kuwapa wazungu mashimo yale. Hicho ndicho kilichonifanya mie nikawa maarufu kimataifa, kwa sababu mara tu nilipoyafahamu, na ndicho kilichonipa kesi yangu ya kwanza ya uchochezi wakati wa serikali ya Mkapa. Dhulma kwa wananchi wa Shinyanga kwenye migodi mlikokuwa mnapata riziki imechukuliwa kwa nguvu za kijeshi na serikali ya CCM. Magufuli akiwa mbunge mwaka 96, ameingia bungeni 95. Na sio Shinyanga tu, sio Bulyanhulu peke yake. Mwaka huo huo 96, Lusu Nzega pale karibu na barabarani, maelfu mengine wakafukuzwa. Tarime 2001 Nyamongo, maelfu wakafukuzwa. Geita mwaka 98, 99, hiyo hata mimi nilishuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Vijiji 7 vya uliko mgodi wa dhahabu wa Geita leo, mtakuja Nyamalembo, Nyankanga, Katoma na vingine. Watu wamenyang'anywa mali zao kwa sababu ya ukandamizaji wa serikali hii ya CCM, ikitumia nguvu za kijeshi, ikitumia mapolisi, ikitumia bunduki. Magufuli alikuwa tayari mbunge. Niambieni watu wa Shinyanga, huyu ambaye leo anajiita mtetezi sijui wa kitu gani, alikuwa wapi wakati mnafukuzwa Bulyanhulu? Alikuwa wapi wakati mnafukuzwa Bulyanhulu? Alikuwa wapi wakati mnafukuzwa Lusu Nzega? Alikuwa wapi wakati mnafukuzwa Tulawaka? Wakati mnafukuzwa Buhemba? Wakati mnafukuzwa Tarime Nyamongo? Alimtetea nani? Alimsemea nani? Mimi nilisema nikakamatwa, nikalala ndani, nikashtakiwa kwa uchochezi. Magufuli alimtetea nani? Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Aje kesho aseme alikuwa wapi wakati kilio hiki kikubwa kinawakumba watu wa Shinyanga.
Aje asije akaacha kusema, sawa sawa. Wamekabidhi mali kwa wazungu. CCM yote imekabidhi mali ya Wasukuma wa Mwanza na Shinyanga na kila mahali na wananchi wa Tanzania, wameikabidhi kwa wazungu. Halafu leo anakuja anasema mkimpa Lissu urais atarudisha madini, atatoa madini yetu kwa mabeberu. Kwani bado yapo ni ya kwenu? Walishayagawa yote, walishayagawa. Kwani Buzwagi tulikoshukia leo kwenye ndege ni mgodi wenu ule? Bulyanhulu ni mgodi wenu? Geita ni wa kwenu? Wanyamongo Tarime ni wa kwenu? Nani aliyewapa hao wazungu? CCM ya Magufuli. Kwa hiyo habari ya kwamba atarudisha madini kwa mabeberu, walishawapa mabeberu miaka ya 90. Mnanielewa Shinyanga? Mnanipata? Mwadui ndio usiseme. Baada ya kumaliza Mwadui, sasa wameanzisha wizi mwingine. Wanaunda vikundi vya watu, wanawaambia wakachenjue ule mchanga ule watafute almasi. Wanaunda vikundi, au sio? Ili usajili kikundi haija kutoka 50,000 hadi 70. Nasema uongo Shinyanga? Mnatoa 70,000, mnasajiliwa, halafu mnapewa siku moja moja ya kwenda kuhangaika kwenye mchanga ambako hamna lolote mnachopata. Yaani upati almasi, upati almasi na 70,000 imekwenda. Nasema uongo? Sasa hii ndio serikali ya hapa kazi tu. Mnanielewa Shinyanga? Nasema uongo? Akija bwana mkubwa Magufuli kesho aje aseme huu wizi wa hivi vikundi vya mchanga wa almasi ni wa kazi gani, wakati yeye ni mtetezi wa wanyonge anavyojidai? Mnanipata? Na wala asiache kusema. Na nyie waandishi wa habari mumkumbushe. Serikali ya Chadema itakuwa serikali ya haki. Tutatibu majeraha haya, tutatibu majeraha ya wafugaji wa Shinyanga, tutatibu majeraha ya wakulima wa pamba wa Shinyanga, tutafuta machozi ya wachimbaji wadogo wadogo wa mkoa huu na wa nchi nzima. Tutatenda haki, tutatenda haki kwa sababu haki huinua taifa. Mnanipata? Sasa naomba tuendelee. Naomba tuendelee. Aha. Aha. Ngoja. Asante. Asante sana. Sasa nyie mnasema viparata alafu mnanichanganya. Sasa zamani, nisikilize Shinyanga. Zamani kulikuwa na kitu inaitwa kipande wakati wa ukoloni. Usipokuwa na kipande, ukikutana na askari una hali mbaya. Ulikuwa unapata kipande ukilipa kodi ya kichwa. Mnanipata? Ukilipa kodi ya, kulikuwa na kodi inaitwa kodi ya kichwa. Sawa sawa. Sasa Magufuli na watu wake wamerudisha kodi ya kichwa, wanaita vitambulisho vya machinga. Wanaita Naomba tusiwazomee tafadhali. Hawajajileta hapa, wameletwa, au sio? Wanaostahili kuzomewa ni hao waliowaleta au hao walioruhusu wakaletwa, sawa sawa. Hawa vijana wadogo hawa hawana shida, hawa wameingizwa mkenge, wanaitwa jeshi la akiba mkenge. Naomba niendelee ndugu zangu. Hii habari ya kodi ya kichwa ya Magufuli hii, jamani, ni hivi, na si tulikuwa tunafanya kazi jamani. Ukiajiriwa kazi unapewa kitambulisho, au unasema uongo? Hicho kitambulisho huwa tunalipia. Unalipia kitambulisho cha kazi. Ukiwa polisi una kitambulisho, unalipishwa kitambulisho ya askari. Ukienda upate kitambulisho cha mlipa kodi TRA, hulipii hata senti 10, pamoja na ulafi wote wa TRA kwenye mahela yetu, lakini wanakupa kitambulisho bure. Ila hiki kitambulisho cha machinga wa Magufuli, hayaja kutoka 20 hujapata kitambulisho. Halafu uwe mama ntilie, uwe unauza vitu barabarani, uwe muuza mahindi, 20,000 lazima ikutoke, au sio? Sasa ni hivi, kwani wanakupa na risiti? Ni wizi mbele kwa, kama vile ule wimbo wao unavyosema, wizi mbele kwa. Katika vitu vya kwanza ambavyo nawaambieni, mkachagua serikali ya Chadema, mkachagua rais wa Chadema, wala msisubiri amri yangu. Siku ukisikia rais mliyemchagua ameshakula kiapo, kesho yake atakaye kugusa na habari ya kiparata, kile kiparata cha machinga, atakaye kugusa na kitambulisho cha machinga, wakati mmechagua rais wa Chadema, wakati serikali ya Chadema iko madarakani, mwambieni huyo anawatafuteni maneno, na kwa sababu anayatafuta atayapata. Sawa sawa. Itakuwa marufuku, marufuku, marufuku kwa mtu yeyote kununua kitambulisho chochote kwa sababu yoyote ile. Mnanipata? Hilo ndio dawa yake, sawa eh? Haya, sasa niendelee na mengine. Ndugu zangu, tunazungumza sana habari ya wafanyakazi, ya haki za wafanyakazi.